Ya Muungano wa Tanzania. Kipekee kabisa nitambue uwepo wa viongozi wa dini wa Tanzania nzima walioko hapa meza kuu. Tuwapigie makofi mengi sana. Lakini pia nitambue uwepo wa waumini mbalimbali walioko kwenye ukumbi huu ambao wako hapo. Niwashukuru sana kwa ujio wenu. Mimi, ndugu viongozi wa dini, kwanza niseme tu kwamba nawashukuru sana kwa jambo hili ambalo linafanyika hapa. Nawashukuru kwa sababu ni watu wachache sana wanaweza wakaona kwamba kwa nini mnafanya jambo hili, wakaelewa. Lakini tunapaswa tuelewe. Mheshimiwa Rais wetu, viongozi wa dini wametambua mchango wake, na ndio maana wamekuja hapa, na kwa niaba ya Tanzania nzima wanafanyia hapa Mbeya. Kwa mimi cha kwanza ni washukuru sana viongozi wa dini, asanteni sana. Lakini jambo la pili, kwanza kwa maneno ambayo wameanza kuyazungumza, akianza Baba Askofu Rais wa TEC, Baba Askofu Nyaisonga, lakini Profesa Mwanjoka, namna ambavyo wameanza kwa kutueleza kwa nini tuko hapa. Siwezi kurudia, maneno yamejitosheleza na yamekamilika. Asanteni sana. Lakini jambo la tatu, mimi nawashukuru sana kwa kutambua mchango wa Mheshimiwa Rais wetu, mchango ambao ameufanya kwenye taifa hili kwa muda mfupi alioingia madarakani. Kwanza, kuliombea taifa hili liendelee kuwa na amani. La pili, kutambua mchango alioleta kwa maendeleo makubwa aliyoyafanya. Lakini la tatu, kumuombea yeye mwenyewe kwa maendeleo anayoendelea kuyafanya. Mimi niseme tu kwamba kwa haya mnayoyafanya leo, viongozi wa dini wa Tanzania nzima, mnakwenda kumpa morali kubwa na moyo mkuu Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwenda kuyafanya makubwa zaidi kwenye Tanzania. Na makubwa anayokwenda kuyafanya, mtu yoyote mkitambua mchango wake, mkamwombea kwa Mwenyezi Mungu, anakwenda kuwa ni mtu ambaye mwenye uchungu zaidi na taifa lake kuliko jana. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ataendelea sasa kuona kwamba hata Watanzania na wanadamu wametambua mchango wake, basi ni jambo jema zaidi kuendelea kumtia moyo rais wetu. Na mimi niwaombe kwa niaba ya viongozi wote hawa wa dini ambao wako hapa, Watanzania wote, tuelewe na tutambue namna ambavyo viongozi wetu wa dini wametambua uongozi imara wa Mheshimiwa Rais wetu. Na mimi niwaombe jambo hili lisiishie leo tu. Tuendelee, tuendelee, tuendelee kumwombea rais wetu. Bado ana kazi kubwa na ana majukumu makubwa na anafanya mambo makubwa kwenye kipindi kigumu sana. Nadhani mnafahamu alivyopokea taifa hili. Tumekutana na changamoto nyingi, lakini kadri tunavyozidi kwenda taifa linazidi kutengamaa. Na sio mambo mengine tu yanakwenda hivi vizuri, ni kutokana na viongozi wetu wa dini hawa wanavyozidi kumwombea rais wetu. Mimi kama mkuu wa mkoa natambua mchango wa viongozi wa dini wa Tanzania nzima kwa madhehebu yote ambayo yako hapa na yasiyokuwa hapa. Asanteni sana kwa kuendelea kumwombea rais wetu. Na sisi tuwaahidi viongozi wa dini kama mkoa na kwa niaba wenzangu kama wakuu wa mikoa, tutaendelea kuungana nanyi kuhakikisha kwamba taifa hili linazidi kuwa na amani na upendo, na tunaendelea kushikamana na Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuijenga Tanzania imara kuliko jana na kesho zaidi ya jana. Leo hii tunafanya ibada hapa. Mimi naamini baada ya leo kesho itakuwa njema zaidi. Asanteni sana. Mungu awabariki sana viongozi wa dini. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.